Taarifa hii inatoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo taarifa zinadai ya kwamba hali bado haijakaa sawa kutokana na chaguzi za kanda ambazo zimeweza kufanyika na nyingine ambazo zinataraji kufanyika kwa siku za mbeleni. Inatajwa kwamba chaguzi zinazoendelea ndani ya chama hicho, chaguzi za kanda, zimesababisha mpasuko mkubwa ndani ya chama hicho na kusababisha matabaka mawili kuwepo ndani ya chama cha Chadema. Tabaka la kwanza ni tabaka la mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, ambaye yeye ana watu kadhaa ambao wanamsapoti, na miongoni mwa watu ambao wanamsapoti ni pamoja na mwenyekiti wa kanda ya kaskazini ambaye anamaliza muda wake, ambaye pia ametangaza kutokugombea tena, na hapo namzungumza Godbless Lema, wakiwa pamoja na mwanachama wa chama hicho Godlisten Malisa maarufu kama Malisa GJ. Lakini upande wa makamu mwenyekiti wa chama hicho ni upande mwingine ambao ana wanachama kadhaa wanaomsapoti, akiwa ni pamoja na mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha Mwalimu John Pambalu. Lakini miongoni mwa wanachama wake wengine ni pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa kwa takriban miaka 9, na hapa unamzungumza mchungaji Peter Msigwa. Matabaka haya yamesababisha kuendelea kutokuelewana baina ya wanachama ndani ya chama hicho. Kumbukwe siku ya jana pamoja na juzi ilitembea sauti ya mchungaji Peter Msigwa, na inaonekana ilikuwa ni mazungumzo ya majibizano, mazungumzo ya simu, yeye pamoja na mwenyekiti wa sasa hivi wa kanda ya Nyasa ambaye ni Mheshimiwa Sugu, kuhusiana na Peter Msigwa kukata rufaa. Na umemsikia akisema ya kwamba akihitaji kuondoka ndani ya Chadema anaweza akaondoka, lakini anaweza akaondoka akapata nafasi nzuri tu kwa aendako. Lakini pia amegusia kuhusiana na, lakini pia imesikika sauti ikisema ya kwamba atapambana ndani ya chama hicho, amekuwepo kwa zaidi ya miaka 20 na hawezi kuvumilia tabia za mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Aikaeli Mbowe kufukuza watu na kuhakikisha kwamba anasalia yeye katika nafasi ya juu ya chama hicho ambayo ni nafasi ya mwenyekiti. Tukio jingine ambalo linafanya kuendelea kuonekana kwamba ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapako shwari ni kutokana na mikutano ya makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu katika maeneo mbalimbali, hususan mkoani Singida ambako amekuwa akifanya mikutano yake. Moja ni kutokana na maandalizi ambayo si ya kuridhisha ambayo yanaonekana kwa makamu mwenyekiti huyo ambaye ni Tundu Lissu, ambaye ameonekana kufanya mikutano katika mazingira magumu katika mikutano yake ambayo amefanya katika maeneo ya Shelui, Kiomboi na Kinampanda mkoani Singida, ama katika wilaya ya Iramba mkoani Singida. Tundu Antipas Lissu ameonekana akiwa amesimama juu ya meza badala kutengenezewa jukwaa. Lakini pia kwenye meza hiyo kuna matofali ambayo yamepangwa kama ngazi. Kwa hadhi ya Tundu Antipas Lissu na nafasi aliyonayo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kusimama juu ya meza na kuhutubia badala ya kutengenezewa jukwaa, pamoja na hadhi nyingine ambazo alizonazo, pamoja na mazingira magumu ambayo amekuwa akiyafanyia mikutano yake, bado inaendelea kuashiria kwamba ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hali si shwari, kwa sababu taratibu tu mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti wanapokwenda huwa kuna maandalizi kutokana na hadhi zao, na huwezi ukakuta Freeman Aikaeli Mbowe akisimama juu ya meza akihutubia wanachama katika mkutano wowote ule, lakini pia akipangiwa matofali kwa ajili ya kusimama juu ya meza akitoa hotuba. Jambo lingine ambalo linaonyesha kwamba hali si shwari ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni pamoja na makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu akiwa kwenye majukwaa ya kisiasa katika mkoa wa Singida, hususan wilaya ya Iramba, kumsifia mchungaji Peter Msigwa ambaye alishindwa kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyasa, na kumsifia hadharani kwamba Msigwa ndiye sababu kubwa ya yeye kuendelea kuwepo hapo alipo, na akaainisha matukio kadhaa. Tukio la kwanza anasema ya kwamba baada ya kupigwa risasi jijini Dodoma mwaka 2017, Msigwa ndiye alishikilia chupa ya damu kutoka Dodoma mpaka Nairobi, mama kwenye helikopta mpaka anafikishwa Nairobi kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini kitendo cha kumsifia Msigwa, pia amemwalika Msigwa kuambatana naye kwenye mikutano yake ya chama, na Msigwa hajalipwa chochote na amekuja kwa gharama zake kwenye mikutano ya Tundu Antipas Lissu, na anaamini ya kwamba huyu ndiye rafiki wa kweli. Kitendo cha Tundu Antipas Lissu kumsifia Msigwa ambaye siku mbili zilizopita Sauti yake ya kumkejeli na kumkosoa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa ya kwamba hawezi kuvumilia uhuni wa Freeman Aikaeli Mbowe inaonyesha dhahiri ya kwamba mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti wa chama hicho hawazungumzi lugha moja, na kama angezungumza lugha moja basi Tundu Antipas Lissu angekuwa upande wa mwenyekiti wake ambaye alitolewa maneno ya kejeli na kashfa na mchungaji Peter Msigwa. Kutokuwepo kwa ushwari ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kumefanya pia katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla akiwa kwenye majukwaa yake ya kisiasa akisema ya kwamba ndani ya Chadema hali si shwari na anapokea simu nyingi sana kutoka Chadema wakiomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na yeye akasema ya kwamba na kaongezea kwamba anawakaribisha ndani ya Chama cha Mapinduzi, chama chenye haki na demokrasia ya kweli. Hii ni TBR 24 Media na hizi zilikuwa ni ripoti za kisiasa kutoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.